Good afternoon guys from Kasarani. It's your boy KauliAdventures manze. Na leo tunaenda Kirinyaga, Kirinyaga County. Napitia Thika Road na the Nairobi Meru Highway. In 2 hours 40 minutes tutakuwa wapi? Kirinyaga. Come with me. So guys, base tunaenda Nyandarua. Honestly, mimi sijaifika huko. Think the farthest nishaienda na hii njia ni Meru kitambo sana. Na leo tunaenda Nyandarua. Tushapita Thika town. Na one thing yenye nakuanga tu sure na hizi barabara za kuenda huku, niseme aje, huku Mount Kenya, barabara za kuenda huku kwa mlima, kwa mlima zinakuanga perfect. I think leaders wa huku wanajipenda mbaya sana because barabara zao zinakuanga so smooth na ni two lane mpaka sijui wapi. So 1 hour 30 minutes from hapa kwenye tuko tunafika Castle Forest. Tunaenda kwa Castle Forest Lodge. Na unajua hiyo lodge ni base tu fulani green, serene, kali sana. Alafu iko surrounded na hiyo Castle Forest, kuna waterfall, kuna hiyo forest yenyewe, kuna Njine Kabia Falls. Hizi wacha tu tufike Nyandarua, to check in hiyo base, of course nitawapea tour. Alafu we see what's around the area and we explore, of course. Hiyo ndio kitu inafanyikanga hapa, au sio? Subscribe. Let's go. Oya, oya, oya guys. Sasa ni kama tumeingia a C road, C road. Unacheki zile roads fulani za connect towns za ushago. Pia kuna A, then kuna B. Sasa tumeingia barabara ya ushago. Hii unaanza tu kuona malori za nyasi, manduthi. But tuko 40 minutes away. Sasa unaona ukipita Sagana kuna mahali sasa ndo una branch na hii njia ya huku ushago huku. Bado ni lami manze. Yaani mimi manze napea tu big up leaders wa huku, wanapenda kwao sana. Wanapenda kwao sana. Juu saa hii tushaingia C road, bado ni lami na tuko 40 minutes away. Yo, wacha tuingie Nyandarua, wacha tuingie Castle Forest.
Sasa tuko Kutus. Kutus ndo the last town before tufike location, unacheki. So umeona town nyingine ndogo hapo inaitwa Kimenyi. So tukishapita Kimenyi tutafika location in a few, au sio? Oya manzee, watu wa Mkarara msukume sukume soko kando. Kwa zile tuko kuna jam because ya soko. Watu ni wengi, alafu nguo zimewekwa mpaka kwa njia manze, karibu. Ai, Mkarara. I think leo ndo siku ya soko, that's why. So tuko only 15 minutes away. But sasa wacha tupite hii soko hapa. Actually hata imebakisha tu kama kalane kamoja. Unaona? Lakini vibes za ushago, what do you expect? Wacha tufike huko. Poa. Tunaenda huko Castle Forest Lodge. Huko kuna hizo ma cottage. Ah. Na.
Mko na booking?
Eh.
Oh, kama ni kulala basi nyinyi.
Ah. Guys, ndani ya hii forest nakwambia kumenyamaza. Actually, si ndio tunapiga kelele na hii gari. Unasikia tu wanyama tu. Just birds and the chilly nature ya hii forest. Wow. Noma sana. Wacha tuingie. Yo yo. Sasa hii ndo definition ya peace wala. Wow, hii place iko so quiet. Yaani forest, think hapa pia tuko kwa kaslope fulani. Alafu sasa hii Castle Forest ndio imesurround our place for the night bana. Hapa lazima niamke sunrise nitembee tembee huku manze. Nacheki time imeendaenda. But you see this African pool over here and our luxury cottage over there. Noma sana. Sasa nifanye aje?
Good morning from the slopes of Mt Kenya. Guys, nikibook hii place nilikuwa najua itakuwa kali, but sikuwa na imagine ni kali design. Hii place yani you are waking up to nature sounds. Huko hutasikia kitu ikinguruma, gari, generator ama nini. Nature tu. Alafu kumenyamaza. What? And then to my surprise, kumbe ukifika hii place ya kucamp Mt Kenya, unaweza ona the peaks of Mt Kenya, na pale juu kabisa the highest peak sijui inaitwanga Lenana o sijui nini. I think ni ile the highest peak kabisa ya Mt Kenya. So hizi ni kama tuko kwa slope, the southern slopes, unaona. And this place najisikia ni kama niko kwa kitabu ya history. Unacheki? Do you know that in 1910 zile maenzi huko British wanakuja Kenya, royal family, King George mwenyewe alikuja akaset hii place kama a hunting place yake. Unacheki? Alikuwa anashikana na locals, they go to hunt, but yeye alikuwa ana stay hii base kama tu yake. Unacheki? Akikuja Kenya ni cabin zake za kustay na kuhunt. Unacheki? But then later Queen Elizabeth time alikuwa princess akikuja tour ya Kenya, Africa I mean, time alikuja Kenya, this where she stayed. Unacheki? So during 2000s wakaongeza hizo cabins zikakuwa mingi, so kuna mabungalow, kuna mamansion, kuna cabins, tegemea na mfuko wako manze. Sasa mi niko hapa in this gold history bana, na feel fiti. Na feel fiti. Castle Forest nayo utai regret kukuja. Sijui wacha niingie huko kwa misitu kiasi. Nasikia kuna waterfall inatoa masauti pale. Wacha tuteremke huko kwa waterfall, au sio? Guys, ukishuka unaanza kusikia sauti ya waterfall. Wa, hii forest ni thick. Ina feel zile vibes za Amazon zile. Mimi sijaiona hizi mimea. Ko thick mbaya sana. Na giza, then kuko quiet. Sasa the only sound nasikia ni ya waterfall. Wacha tufike. I think this is Castle Falls. Ama sijui niseme Castle Forest Falls. We, huko mahali ni baridi. Normally ningekuwa nishaingia kuswim mbio mbio sana, ningekuwa najua. Lakini baridi iko hapa. Yani this environment is so virgin. I think niko na idea venye Garden of Eden ilikuwa inakaa. Maji ni clean, ina flow, everything is so clean.
Look at that vegetation, yani. So untouched. Huh? The waterfall. Man, I just love this place, bana. Wa? Back to the cottage sasa. Tushatoka huko ka Castle Forest huko kwa waterfall. The place is so chilled. Narudi hapa hata nasikia kulala tena. Lakini sasa our booking just goes for a day. Yeah, so I think check out ni hapo saa 6. Nataka sasa niwape tour ya hii cottage venye inakaa nje na ndani, around rooms ziko ndani. Yeah. Alafu after that sisi tunaenda tuchukue tu ka breakfast ama ka food kidogo hivi and then back to Nairobi, au sio? Lazima nitamiss hii base vibaya sana. Una ile vibe ya ushago, lakini sasa hii ni ushago. Hii ni ushago imefika bei bana. Huku uko ushago, forest ni forest. Unasikia tu masounds za mabirds everywhere and the quiet. Kitu tu unaweza sikia ni waterfall ama river. Just imagine that. Kitu ingine, think baridi. Kuja huku sasa kuwa prepared na baridi. Njeve bana, huku ni mingi sana. Mount Kenya huku manze, so you get me. Kuna baridi vibaya sana. Lakini sasa to your advantage now, kwa hiyo cottage wanakuwekea fireplace. A very nice fireplace bana. Na hata wanakuwekea na kuni extra to warm up the house. Yaani jana usiku sikuwa hata nataka kutoka hapo kwa sitting room because nje kuna baridi and then hiyo moto, that fireplace ina warm up hiyo house, yani una feel perfect. Lazima nitamiss hii place. Acha niwapee tour alafu si tuende tukule na turudi Nairobi, au sio? So here you get a nice toilet, a shower yenye inakuja na nini? View. Bedroom number 1. This is bedroom number 2 and also the master bedroom. And then one last thing, nje ya hiyo cottage sasa hapa surrounded by the forest, kuna this African pool. Unacheki, unaweza ingia hapo uswim. Kuna ingine pale ndogo inakaa jacuzzi, na ni bahati tu tulipata cottage iko karibu na pool, lakini baridi yenye iko huku I cannot even try to swim. Masaa ya kucheck out I think iko almost, yeah, na kwa sababu tunataka tufike Nairobi mapema, I think 2 hours and 30 minutes from here ndo tutakuwa Nairobi. Itabidi tutoke mapema. So guys, like the video na sisi wacha tutoke tuishie Nairobi.